Tumeongeza mchezaji, tumeongeza idadi ya mchezaji, lakini sio tumepata mbadala wa Chama. Hayo ni matusi. Kitu kingine unakuja kuniambia Peter Banda amekuja kuziba pengo la Luis Miquissone. Miquissone na Banda, jamani, hivi serious kweli? Sitaki niwazungumzie sana, lakini kuna vitu ambavyo wanavifanya sio sawa. Basi kwa maneno hayo sisi tunakwenda kuwaonyesha udogo wao.
Umeona ngapi Jumamosi? Umeona ngapi?
Mimi nimeona 6. Tunapiga 6, lakini kwa sababu mpira unadunda.
Ndio.
Unaweza ukadunda mpira. Mpira ukidunda napiga 3, lakini mimi kama mimi nimeona 6, napiga 6. Sina masiara kabisa, nakwambia ukweli.
Haya bwana, anasema hana masihara kabisa. Na neno lako la kuwaambia mashabiki, ukiwa kama ni mmoja wa mashabiki wa VIPB, wakali wa VIPB, unawaambia nini sasa mashabiki wa soka lakini pia wapenzi wa Young Africans? Neno lako la kuwaambia.
Neno ambalo naweza nikwambia la kwanza ni kwamba tuende uwanjani. TFF wametukomoa, wameweka vingilioni vikubwa kweli kweli, sijajua kwa sababu gani. Kwa sababu raha ya mchezo au raha ya dabi ni mashabiki. Mimi nilitamani kuona mashabiki wanajaa upande wa makorokoro, lakini vile vile nilikuwa natamani nione upande wa mabingwa wa muda wote nchini Tanzania, mashabiki tumejaa. Cha kushangaza nimekuja kuona viingilio vya ajabu kabisa, sijajua kwa sababu gani TFF wameweka viingilio vikubwa kweli, tumekubali wote, tumeona, lakini hakuna sababu ya kurudi nyuma. Wananchi, kama tulivyofanya msimu huu tumewagaragaza watani kwenye upande wa mashabiki, tuendelee kuwagaragaza kwenye mechi hii ya ngao, kwa sababu ngao ni ya kwetu, tunakwenda kuchukua kama tulivyosema kwamba msimu huu tutakwenda kuchukua vikombe vyote tulivyojiandaa navyo. Hapa nitazungumzia vikombe tulivyojiandaa navyo. Katika vikombe tulivyojiandaa navyo sisi wananchi ni pamoja na ngao. Umeona? Pamoja na ngao. Kwa hiyo hii ngao ya kwetu, hii haina ubishi. Hii tumeshachukua. Lakini twendeni tukashuhudie idadi ya mabao ambayo yanakwenda kutokea. Unajua mimi nimetabiri goli 6. Kuna mijadala, sio mara ya kwanza kuongea kwenu. Kuna watu wameniambia badilisha msimamo. We bwana, watu watakuwa wanakuona wewe ni oya oya. Watu watakuwa wanaona wewe kawaida, lakini mimi nikamwambia, mimi mpira sijaanza kipindi Azam TV ameanza kuonesha mpira. Mimi mpira nimeanza zamani, mimi na miaka 2 tu toka nimezaliwa, mimi na miaka 2 naijua Yanga ni nini. Si unanielewa? Kijiji nilichozaliwa mimi Simba mmoja tu, naye ni mgeni, amekuja kwenye kile kijiji, wote Yanga. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia mimi naujua mpira, natabiri kulingana na timu yangu ninavyoiona, na pia natabiri kulingana na timu ya mpinzani wangu ninavyoiona. Simba sasa hivi wamepotea. Nilisema kwamba Mugalu msishangae kuona msimu huu afungi goli hata moja kwenye ligi kuu. Watu wakanibishia. Umeona, watu bado wamenibishia. Ila mimi bado nasimama kwenye msimamo wangu kwamba tunakwenda kushinda goli 6 kama malengo au maono yangu. Lakini kulingana na mpira unadunda, tutapiga 3, si haba, 3 zinatosha. Si unanielewa? Yeah. Na kwa haya maneno nafikiri kuna watu watatunza kumbukumbu kwamba jamaa alisema nini, ila nawahakikishia siku ya Jumamosi majira saa 11 kama ya dakika 50 hivi watu tutakuwa tushaanza kuona maneno yangu na uelekeo wa mechi inavyokwenda. Huwezi wewe kukosa goli 6 una Mayele. Huwezi kukosa goli 6 una Makambo. Unakosaje goli 6 una Faisal Salum Fei Toto fundi wa mpira? Nina Khalid Aucho. Kiungo wa nchi ya Uganda. Nakosaje? Nina Juma Shaban. I say huku na David Bryson anapiga kushoto. Katikati hapa nina Nondo Mwamnyeto. Nina Jobu Dickson hatari. Nina Diala kipa anadaka mabomu. Na feli vipi? Leo kanilinganisha na timu ina Kanuti, ina Sakho, sijui ina nani unani, Peter Banda Bisho. Ina Mugalu. Mchezaji kanenepa umu, yani kama yeye ndo amekuwa Mwarabu fighter. Sio taka mpira, so unakuwa mnene kama Mwarabu fighter rafiki yangu.
Anasema watu waje siku ya Jumamosi. Ni Akili Mali akiwa akizungumzia suala la watani kuelekea siku ya Jumamosi. Endelea kusubscribe channel yetu YouTube pale Shingo TV, lakini Instagram Shingo TV, Facebook pale Shingo TV. Acha kuzubaa. Naitwa Muhammad Kitalambo, enjoy.
Kiukweli inapokwenda dabi, mimi nilikuwa yani silali. Yaani nakuwa silali, mimi ni shabiki lakini nakuwa silali, nakuwa kama mchezaji, navaa viatu vya wachezaji.
Unaowahofia walikuwa kina nani?
Mimi nilikuwa namhofia sana Lionel Messi wa Simba kipindi kile, ambaye ni Luis Jose Miquissone. Lakini vile vile nilikuwa namhofia sana Luka Modric ambaye ni Clatous Chota Chama. Hawa watu walikuwa wananyima usingizi. Nilikuwa nawaza tunawakabili kwa namna gani. Mimi ni shabiki lakini nilikuwa navaa viatu vya wachezaji. Nikiangalia namna Chama anavyocheza mpira, nilikuwa nikiangalia namna Luis Jose Miquissone anavyocheza mpira. Kiukweli nilikuwa naweza nikatamba, lakini najua kabisa da kazi ipo. Lakini Simba hii na kina Kanuti. Simba hii na kina Sakho, mchezaji anakimbia kama kafungua matofali. Yaani sielewi kama Sakho ule ndo mpira wake au kiwango kilimkataa.
Lakini mbona kama unawajaji kwa mechi moja ulizowaona?
Mchezaji mzuri anaonekana kwa mechi hii moja tu. Mchezaji asubiri mechi sita, touch yake ya kwanza tu unaelewa huyu mchezaji hapa watu wamepigwa. Kwa namna nilivyomuona mimi Sakho, kwa namna nilivyomuona yule nani Peter Banda, kabisa nimesikitika na nimesema kabisa kwamba watani wetu wamepigwa. Na kwa hichi kipigo alichopigwa kwenye huu usajili wavumilie, kwa sababu mpira ndio ulivyo. Unaweza ukasajili mtu akawa mtu kweli. Kama Yanga tulivyomsajili Juma Shabani, ni mtu kweli kweli. Khalid Aucho ni bonge la mtu. Ukimwangalia Mayele ni bonge la mchezaji, tumepata. Lakini wenzetu hawajapata. Alafu viongozi wa Simba wanashindwa kuambia mashabiki wao ukweli wa timu yao. Ukweli wa timu yao ni kwamba wao wanavyosema kwamba Sakho amekuja kuziba pengo la Clatous Chota Chama Modric. Lakini ukweli ni kwamba ukimwangalia Sakho anavyocheza mpira, alafu ukija kuchukua klipu za Clatous Chota Chama Modric, unaona kuna vitu vinne tofauti kabisa, tofauti kabisa, namna ya kutuliza mpira, namna ya kushambulia. Chama anacheza mpira kama hana mfupa, lakini Sakho anavyokimbia kama kafungiwa matofali kwenye miguu. Huyu mbadala wake kivipi vipi amembadili? Kwamba jezi imepata mbadala au kiwango cha mtu kimepata mbadala. Unajua hawa wachezaji wetu hawa tuna watu wanaokuja kwenye timu zetu, mtu akifanya vizuri lazima tumpe heshima. Simba wameshindwa kumpa heshima Chama. Hauwezi kumlinganisha Sakho na Chama. Sema tumeongeza mchezaji, tumeongeza idadi ya mchezaji, lakini sio tumepata mbadala wa Chama. Hayo ni matusi. Kitu kingine unakuja kuniambia Peter Banda amekuja kuziba pengo la Luis Miquissone. Miquissone na.